Asante kwa kuungana nami na nikushukuru pia kwa kuichagua Clouds TV. Huu ni muda wa Clouds Habari na kazi yangu ni moja tu, kukupeleka viwanjani kuangalia yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali. Mimi naitwa Jacob Mbuya, karibu. Polisi Tanzania yailazimisha sare ya magoli 3-3 YANGA katika uwanja wa Uhuru na kuifanya YANGA kuambulia pointi moja katika michezo miwili ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Tunaye ripota wetu katika mchezo huo alikuwa akishuhudia, Fatuma Likwata, huyu hapa.
Ni mchezo ambao tumeshuhudia magoli mengi zaidi yakizalishwa katika msimu huu, magoli 6 katika mchezo mmoja kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu 2019-2020, lakini pia tukishuhudia hat-trick ya kwanza ikifungwa katika msimu huu. Tramu Mchimbi kutoka Polisi Tanzania anakuwa mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick msimu huu. Anasemaje kuhusiana na hilo?
Mimi niseme tu kwamba naishukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, naishukuru timu kama timu tumecheza kwa organization fresh. Kikubwa kilichosababisha labda mimi nifunge goli tatu ni upendo na muunganiko wa timu.
Mchezo ambao alihudhuriwa pia na IGP Sirro ambaye akazungumzia namna ambavyo timu yake imejipanga katika ligi hii msimu huu.
Nimesikitika sana, YANGA tutakiwa tuwapige kwa sababu ukizungumzia timu ya polisi, polisi ni usalama wa Tanzania wote. Kwa hiyo timu yetu ya polisi ikienda kila mkoa lazima waisupport kwa sababu hakuna mwananchi asiyependa usalama. Kwa hiyo polisi ikienda Mara itapata support, ikienda mkoa wote kwa sababu ni usalama. Sasa timu ambayo inazungumzia habari ya usalama ni timu ambayo lazima Tanzania wote tuisupport. Na niwaonyeshie kwenye hii Premier lazima tuonyeshe kwamba polisi tuko vizuri.
Pokea ni heri ya mchezo, lakini kwa timu yetu baada ya kushinda magoli matatu naona walirudi ku defense, ndio maana tukarudisha magoli yale, lakini YANGA anafungika vizuri sana na yani wangefanya vizuri wangefunga zaidi ya goli 4.
Kwa mimi nilitegemea ushindi kwa siku ya leo, kwa maana kwamba kwa wao walivyozoea kwamba ni ushindi wakiwa nyumbani, ila game ilikuwa ina pressure kwa kama ulivyoona matokeo yalivyokuwa ndio hivyo, lakini sisi tulitegemea ushindi kwa siku ya leo kutokana tulijiandaa vizuri, mashabiki tulikuwa tuna morali ya
Ni matokeo ambayo hayakuwafurahisha mashabiki wa YANGA baada ya kutanguliwa kufunga mabao 3-1 kabla ya David Molinga kuja kufunga mabao mawili na kusawazisha na kufanya mchezo kumalizika kwa sare ya mabao 3-3. Nipo nao hapa. Unaitwa nani?
Anaitwa Saidi Mbugi Msukulu.
Oh, matokeo umeyapokeaje?
Matokeo nimeyapokea japokuwa sijafurahia sana, lakini kikweli yameniuma kwa sababu mchezo ulikuwa ni wa kwetu, lakini ndio hivyo, bahati imekuwa sio yetu, imekuwa ni suluhu kama hivyo. Tunashukuru Mungu kwa mchezo uliotokea.
Nimeumizwa na matokeo tuliopata kwa sababu matazamio yetu ni kupata pointi tatu muhimu. Sawa, matokeo ni mabovu, tumepata pointi moja lakini tunaumia sisi kama mashabiki. Tunaangushwa na timu, tunaangushwa na wachezaji, tunaumia yani.
Kweli mchezo wa leo mimi nimeumia sana. Kocha msaidizi ameachiwa maelekezo na kocha mkuu. Kwa nini anachelewa kufanya sabu? Balinya alionekana ameshasumbua, Sadi naye ameshaonekana amedebweda. Kwa nini wanachelewa kuwatoa? Wanatugharimu kiukweli. Tunategemea mchezaji mmoja tu atufungie magoli. Molinga ndo nini sasa hiyo? Wachezaji wale kama Sadi naye anatakiwa naye afunge muda wote, anabutua butua nje tu, maana yake nini?
Hayo ni maoni ya mashabiki wa YANGA wakielezea matokeo ambayo wameyapata hii leo. Kwa matokeo hayo ni kwamba YANGA wanafikisha pointi 1 baada ya kucheza michezo miwili, wakipoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Ruvu Shooting na leo hiyo wametoka sare mabao 3-3 na Polisi Tanzania. Mimi ni Fatma Likwata, Clouds TV, Dar es Salaam.
Asante Fatuma Likwata, Clouds TV, Dar es Salaam. Edbili Edwin maarufu kama Ido the Gold, mzaliwa wa Bukoba anayesoma sheria mwaka wa 4 katika chuo cha Sauti Mwanza, ameibuka mshindi wa Tigo Fiesta Super Nyota 2019 katika mkoa wa Kagera na kukabidhiwa kitita cha shilingi milioni 1 katika shughuli iliyofanyika leo hii, ambapo ilikuwa ni kumtafuta mshindi wa Tigo Fiesta Super Nyota ili ziweze kumsaidia katika shughuli zake fedha hizo. Taarifa ya Kagera inasomwa na Yahaya Mohamed.
Leto pipi na ukijifanya boyo telea bahari ya Hindi. I speak the truth kila nikigusa nimo. Sala nyingi kwenye numba numba mimi simo. Sura ya mbuzi navyoyachimba mashimo. Kesho mambo yawe super ni dake mtoto kido. Hasa kwa baby mi mtu poa yo. Ruksa kuchezea bala la simu yangu.
Mpangilio wa vina na mizani, kujiamini katika jukwaa ni kati ya vishawishi vilivyowafanya jopo la majaji watatu wakiongozwa na Nixon George kumchagua Ido the Gold Kuwa mshindi wa Super Nyota katika msimu wa Tigo Fiesta 2019 mkoa wa Kagera.
Kutoka pande za Bukoba, naye si mwingine anaitwa Ido Gold. Na pesa hii hapa ili kwa ajili ya kwenda kurekod kibao kikali, lakini pia kama ataweza pia kukidhi kurekod video nzuri kutoka kwenye budget hii hapa.
Akizungumza baada ya kumtangaza mshindi huyo, Jaji Mkuu Nixon George amesema kuwa vijana wote waliojitokeza wana uwezo mkubwa katika muziki, huku mshindi akitoa shukrani kwa waandaaji wa Tigo Fiesta.
Watu wote ambao wamejitokeza kuweza kushiriki kwenye jukwaa hili la Tigo Fiesta Super Nyota 2019 wakiwakilisha Bukoba. Wote wana vipaji. Kushindwa sio kwamba unamaanisha kwamba umekosa, hapana. Ni hakikisha kwamba unajipanga kwa ajili ya mwakani ili mwakani uweze kuwa bora zaidi na nafasi iweze kuwa ya kwako.
Niseme kipekee kabisa nifikishe shukrani zangu za dhati kwa CloudsMedia Group wakishirikiana na Tigo ambao wameandaa Tigo Fiesta na kutuletea Super Nyota, kutupa nafasi sisi watu wenye vipaji na kuonyesha vipaji vyetu.
Baada ya kukamilika kwa fainali ya Super Nyota huko Kagera, wiki ijayo ni zamu ya wakazi wa mji wa Sumbawanga.
Asante sana. Jina langu Jacob Mbuya, kwa niaba ya chumba cha habari na kwa niaba ya kaka yangu Harris Kapiga, na kutakia usiku mwema.